Hujambo na karibu kwenye Makala Plus. Uongozi wa klabu ya Simba umeweka wazi kuwa utadhihirisha ukubwa wao kwa kupata ushindi kwenye mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Kariakoo Derby inayotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa ndani ya dakika 90 kwa timu zote kuwania kupata pointi tatu muhimu. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ali ameweka wazi kuwa Simba wanatambua ushindani utakuwa mkubwa na wapo tayari kwa ajili ya kupata matokeo kwenye mchezo huo. Amesema kwamba mchezo dhidi ya Yanga utachezwa siku ya Jumapili Novemba 5, 2023 kuanzia saa 11 kamili jioni katika uwanja wa Mkapa. Anasema ni mechi kubwa na ni mechi ambayo inakwenda kuonyesha ubora halisi wa mpira wa Tanzania na ushindani wake, na ni mchezo ambao unaleta tabasamu kwa mashabiki kwa timu husika ambayo itashinda, na pia unaleta majonzi kwa timu ambayo itashindwa. Amesema pia ni mechi ambayo Simba wanakwenda kuendeleza ubabe kwa watani wao, na ili wajiridhishe kwamba msimu huu wanafanya vizuri ni lazima wapate ushindi kwenye mchezo huo. Na anasema kwamba Simba watachukua ubingwa mapema sana, na anasema pia wanawashukuru Ihefu kwa kuwasaidia kazi na wanataka kuendeleza tofauti ya alama na Yanga. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali ametangaza kuwa mgeni rasmi katika mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaozikutanisha Simba dhidi ya Yanga siku ya Jumapili hiyo ya Novemba 5, 2023 atakuwa ni mshambuliaji wao Kibu Denis Prosper anayejulikana pia kama Mkandaji. Kwenye mechi ya mwisho ya ligi Kibu aliwafunga Yanga goli lililowapa ushindi wa 2-0. Goli la kwanza alitupia Henock Inonga. Aidha, katika hatua nyingine, meneja habari wa Simba Ahmed Ali amesema kiingilio katika mechi ya Kariakoo ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, Orange ni shilingi 10,000, VIP A ni shilingi 40,000, VIP B ni shilingi 30,000, VIP C ni shilingi 20,000 na kwa Platinum itakuwa ni shilingi 150,000. Kama mnavyojua, mechi itaanza saa 11 kamili jioni. Toa maoni yako kuhusu Simba kuendelea kujitapa kwamba watachukua ushindi mapema hapa hapa katika Makala Plus. Usisahau pia kusubscribe ili uweze kupata taarifa zetu kila tunapopakia. Mimi ni Alfred Mkenda.